Na tunaenda kusoma kutoka kwa kitabu cha Methali. Na Methali kile ambacho nimechunguza ni kitu ambacho nimejua maneno mengi yameandikwa mahali pale, yameandikwa watakatifu, yameandikiwa watu ambao wako katika nyumba ya Yesu ama watu ambao wamemwamini Yesu. Hayo maneno hayajaandikiwa mataifa, na ndio maana yaliandikwa kwa Methali. Ndio yaliandikiwa wale ambao ni watakatifu na wale ambao wameamini na wale ambao wanamjua Yesu, kwa sababu ni maneno yameandikwa na hekima kubwa, ni maneno yameandikwa kwa siri kubwa, siri ya ufalme na siri ya kuishi hapa duniani. Kitu kingine ambacho nimegundua katika Methali, kila mstari huanga ni topic nzima. Unajua uokovu na muamini Yesu, ile siku ambayo ni moja tu ambapo tumeamua kumwamini Yesu. Lakini ukishakiri na kumwamini Yesu, kuna maisha yale utakuwa unaishi. Asifiwe Kristo. Kuna maisha sasa baada ya hapo sasa ushaamini, unaishije ili usiweze kukorofishana na Yesu? Ni maisha sasa, ni safari sasa ya maisha ya huo wokovu sasa. Mtu ambaye ameokoka anafaa aishije kutoka hapo? Kwa sababu ya umalizana na Yesu ile siku ambayo umeamini na umeombewa ama umeomba na umekubali kuokoka. Hapo huwa si mwisho ambao umemalizana na Yesu. Sasa kuna safari baada ya hapo utaishije? Kwa sababu tunaishi, kuna watu wengine tuliokoka, lakini tulipookoka tukaendelea na maisha yetu kama kawaida, asifiwe Kristo, bila kujua ni vipi ambao mtu ambaye akiokoka anakaa na wale na jirani yake, ni vipi mtu ambaye ameokoka anakaa na ndugu yake, ni vipi mtu ambaye ameokoka anakaa na watoto wake, ni vipi mtu ambaye ameokoka anakaa na mzazi wake. Asifiwe Kristo. Sasa hayo mambo ikakuwa imeleta mchanganyiko na ikatufanya tumeokoka, lakini maisha yetu hayana mabadiliko. Asifiwe Kristo. Lakini tukiyajua vile ambavyo tunafaa kuenenda kwamba tumeokoka, kama tumekuwa watakatifu, hatutakuwa na ungumu na hatutakuwa tunakosea. Asifiwe Kristo. Kwa sababu tunakuwa tunaishi kulingana na vile inavyofaa na vile ambavyo inavyostahili. Asifiwe Kristo. Kwa wokovu anaweza toa na vita nyingi, na hata watu wengi wale ambao hawajakuja kanisani leo wanasema wao wamechoka na kutoatoa. Asifiwe Kristo. Hiyo kanisa ukienda ni ya kutoatoa tu, kutoatoa tu. Asifiwe Yesu. Na angeambiwa atoe na lazima, lakini wamesikia ni wakati wa sadaka na yeye hajakamilika katika wokovu, anaona hii mimi nanyang'anywa mimi. Asifiwe Yesu. Asijue Mungu ndiye amempa hizo zenye amekuja nazo, yeye ndiye amempatia, lakini kwa sababu hajakamilika, hajakomaa katika wokovu, anachukia, na yeye anaamka akitafuta pia naye apate, na yeye hataki kutoa. Na akipiga katika stori za vikao vile vijiweni, wale ambao wanaenda huko vijiweni, wale maisha ni magumu, hakuna kitu. Asifiwe Kristo. Yeye hatoi, lakini anataka apewe. Analalamikia wale ambao hawatoi, na yeye ajioni katika mmoja ya wale ambao hawataki kutoa. Asifiwe Kristo. Kwa hiyo hicho kipengele huwa ni kingumu, na hicho kipengele Mungu anakitazama sana, kwa sababu ni kujikana, huko ndio kukomaa katika wokovu, huko ndio kuonyesha ukamilifu. Asifiwe Kristo. Na ni lazima uwe namna hiyo, kwa sababu hata hapa kuna watu wachoyo kweli kweli kupindukia. Mtu anaweza tupa chakula na kuna mtoto wako wa jirani hajakula. Asifiwe Kristo. Hatoi. Asifiwe Yesu. Hadi na kisa na maana ukimuuliza anasema nilimpatia siku nyingine akasema anaweka mboga mafuta mengi. Hata mtokoi pia anaweka mafuta nyingi. Ni uchoyo unakufanya usitoe. Asifiwe Kristo. Hata chai unaweka mafuta. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo tuambie ni mchoyo upendi, lakini usianze kutoa sababu ati oh, walisema niliweka mafuta mingi. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo hiyo ni kipengele kingumu ambacho kinawashinda watu wengi, kinawashinda Wakristo wengi.
Wameokoka lakini wameshindwa kufanya yale mambo ambayo yanafaa katika safari ya wokovu. Sasa hiyo imewasababishia maisha yao yanakaa maisha ya kawaida. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo tuangalie, tutende yale yaliyo sawa, tufanye zile vitu ambazo zinazofaa ili tukue katika wokovu, tupate matunda ya wokovu ikiwa imekamilika. Asifiwe Yesu Kristo. Tuwe watu wa huruma, tuwe watu wa upendo, tuwe watu wa kusaidiana, tuwe watu wa kusimama na ule mwingine. Asifiwe Yesu Kristo. Tunza wokovu wako kwa kutunza makosa ya ndugu zako na wale watu wengine. Wokovu wako wache uonekane na wale watu wengine. Asifiwe Yesu Kristo. Wache wale watu ambao wanakuzingira waone wema wa kuwa wewe umeokoka. Wapendezwe na tabia zako, wapendezwe na mienendo yako. Asifiwe Yesu Kristo. Na Yesu naye atakubariki na utakuwa umekamilika vizuri. Asifiwe Yesu. Wacha tuendelee kidogo. Je, hawakosi wawazao mabaya? Bali fadhili na kweli zina wao wawazao mema. Ni swali linaulizwa. Je, hawakosi hao wanatenda wanawaza mabaya? Hebu akajua unawaza vitu hofu hofu. Hiyo tayari hiyo ni makosa. Unakosea, watu wanawaza vitu mbaya kama hizo ambazo tumesema. Yaani kama wewe utawaza chako ni chako, mtu mwingine apambane na hali zake, huwezi saidia. Ujue automatically wewe unakosea kwa sababu ya mawazo yako mabaya. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo tusiwaze vitu ambazo ni mbaya mbaya, ambayo mbali fadhili na kweli zina wao wawazao mema. Fadhili yaani msaada, wale ambao wanasaidiwa na wale ambao wana vitu ambao za haki, sina hao wawazao mema. Fadhili na msaada, yaani kusaidiwa, yaani kufadhiliwa na kweli. Kuna hao wanawaza mambo mema. Kwa hivyo kama unataka kusaidiwa ama kufadhiliwa, mawazo yako yawe ni mema, uwaze vitu vyema vyema. Wacha kuwazia mwenzako vibaya, hata kama amekukosea. Wacha kumwazia kuanguka, wacha kumwazia kufilisika, wacha kumwazia vitu chafu. Ukiwaza hizo vitu mbaya unafanya makosa. Ni sawa wewe ndio umekosewa, lakini usiingie katika nafasi ya mawazo machafu. Wacha kumtakia vitu mbaya mbaya. Asifiwe Kristo. Wewe utamwazia vitu mbaya na zikimpata unaanza kulia, unaanza kuona shida tena. Kwa sababu kama ni mzee wako pengine anakutesa, alafu unaanza kumwazia kule kazini iharibike. Akija kukaa hapo tena unaanza tena kulia, maisha imekuwa magumu. Hata hadi wakati alikuwa anatoka na wewe ndio ulianza kusema hii kiburi yako nacho ni kwa sababu ya pesa. Yesu kausha hizo njia za pesa. Na Yesu akasikia akakausha. Tena baadaye unaanza tena kulia, hatupati chakula, tulikuwa tuna shida, hii nini? Asifiwe Kristo. Kwa hiyo tuache mawazo mabaya. Tusiwaze vitu mbaya mbaya. Tuwaze mambo mazuri ili fadhili siwe juu yetu. Mungu atusaidie. Wakati yeye anakukosea na wewe uwaze vitu nzuri. Sasa Mungu atakusaidia hapo kwa kumbadilisha yeye mwenye anakukosea. Aache kukukosea, aendane na vile wewe mwenyewe unataka. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo tuondoe mawazo mabaya kwa akili zetu. Mtu mwenye ameokoka hafai kuwazia mwenzake mawazo machafu. Asifiwe Kristo. Ni sawa sawa? Ya kwa hiyo usiwazie mwenzako hata kama amekukosea. Wewe usimwazie mabaya. Msamehe na muombe Yesu ambadilishe. Vitu mbaya mbaya za kumwazia. Na hapo hajasema maombi. Kwa sababu anajua wakati ule umekasirika uombangi. Yanabaki kwa akili yako. Ukisema huyu Mungu tu atamuona huyu. Wewe tu unashinda tu kuwaza vibaya. Huyu huyu atoboi. Lazima hiyo kiburi yake itamuisha tu. Na Kwanza hata ningependa kama angeenda huko kazini, afuzile mbali huko kazini. Ama aende huko apate ajali, avunjike mguu asiwe anaenda. Asifiwe Kristo. Sasa ile mawazo unawaza kwa akili yako, uombi unawaza kwa akili yako. Ndio unawaza. Sasa maandiko yanatuambia nini? Hayo mawazo mabaya unawaza, unatenda makosa, unafanya makosa. Usiwe mtu wa kuwaza vitu mbaya mbaya. Lakini chini yake nasema nini? Anasema bali fadhili na kweli zina wao wawazao mema. Wewe tu jua tu si yeye amekukosea, ni ile roho chafu iko ndani yake. Mungu amsaidie abadilike. Ukimwasia vitu vizuri, wewe Mungu atakufadhili. Fadhili ni kama kusaidiwa. Atakufadhili na kile ambacho anachokitaka. Kama ni amani atakufadhili na hiyo amani unayoitaka. Asifiwe Kristo. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Asifiwe Kristo. Hiyo nayo ni kweli kabisa. Katika kila kazi, kuna mtu hapa anafanyanga kazi apate faida. Ile kazi ambayo unafanya unapata faida, hata kama ni ndogo, kwa sababu maandiko yanasema katika kila kazi kuna faida yake. Lakini mdomo mtupu, yani maneno matupu, nasema nini? Bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Yaani katika kila kazi unayoifanya kuna faida. Asifiwe Yesu. Hiyo umeielewa vizuri? Tuilegeshe katika ile hali ambayo tunaelewa. Wale ambao wanafanya biashara, ukirauka asubuhi ufanye kama wale wa sokoni, uende sokoni, ukichukua kule ukileta hapa, siku ile faida unapata kidogo. Kwa katika ile kazi umeifanya ya kuendea kule sokoni ukawaletea hapa kijijini, kuna kale ka faida utapata. Sasa hiyo ndio maandiko yanatuambia hiyo kazi iko na faida, ile kazi unaifanya. Kama ni mtu wa kibarua, mtu akikuita kwake akikwambia nataka unifulie, ukifua si unapata ile pesa ambayo umeelewana? Ni kweli? Ile kazi umeifanya unapata faida yake. Kama ni muuzaji, ukienda pale kwa duka ya wholesale uchukue ile mali na upeleke sokoni, si kuna ile faida unapata kulingana ile kazi ambayo umeifanya. Yesu Kristo. Na hapa kwa Yesu iko namna hiyo. Katika kila kazi unayoifanya kwa nyumba ya Yesu iko na faida yake. Asifiwe Kristo. Ile ambayo unaifanya leo iko na faida yake kamili. Kwa sababu kama wewe ni mwimbaji na unaimba kwa kujitolea, uko na faida katika ile kazi ya Yesu anakupea. Wewe utakuwa unaona wengine wanashikwa na homa, lakini wewe unakung'uta miaka tu, haushikwi na homa. Asifiwe Kristo. Kwa sababu Yesu anajua ukikuwa na homa, nani ataimba Jumapili? Na wewe ndio unaimba. Asifiwe Kristo. Sasa katika ile kazi unaifanya haupatwi na homa. Na ngoja niwaambie siri nyingine ambayo mjui. Na hiyo ni watafiti walitafiti kitambo. Walisema mtu yeyote anaimbanga hazeeki. Hazeeki haraka. Asifiwe Kristo. Yaani mtu yote ambaye anaimba katika kwaya ama anasifu Yesu, yeye hazeeki haraka. Kwa hivyo katika kila kazi unaifanya ina faida. Kama wewe ni mwimbaji vizuri na unamwimbia Yesu bila kona kona, bila kusukumwa, wewe utapata bonus ya kukaa muda mrefu bila uzee. Utakuwa unasikia watu wa umri wako wanalia macho, wewe bado unaona. Watu wa umri wako wanalia mgongo, wewe bado mgongo wako umenyooka. Watu wa umri wako wanalia miguu, lakini miguu yako bado inamrukia Yesu. Asifiwe Kristo. Hiyo ndiyo faida ya watu. Hiyo ni utafiti ulifanywa kutoka kitambo. Na ukitaka kuchunguza, chunguza. Uchunguze waimbaji wale ambao ni wazee. Usikie mtu anasema ako na miaka ngapi, na ukimwangalia kama anafanana ile miaka ambayo ako nayo. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo wale ambao wanaimba saa hii na ambao ni vijana, wajue zawadi yao imewekwa ya huko baadaye. Ukikaa kwa uimbaji siku zako zote Ujue wewe watu wa rika lako wataisha ama watabaki kwa bench, lakini wewe bado umenyooka, unamsifu Yesu kwa sababu Yesu amekupa faida ya huo uimbaji ambao unamwimbia ya kutozeeka haraka. Asifiwe Kristo. Hiyo ni moja ya ile ambayo mimi najua, lakini kila kazi ambayo unaifanya katika nyumba ya Yesu ina faida yake. Asifiwe Kristo. Na huenda faida zingine hauzioni, lakini ziko. Asifiwe Kristo. Kwa sababu kuna mambo ambayo wale ambao hawafanyi hiyo kazi wanapitia, lakini wewe huyapitii. Asifiwe Kristo. Hiyo inatupea challenge gani? Hii nyumba ya Yesu ama hapa tulipo, kuna mambo mengi, hata mengine hayajaanzishwa kwa sababu yalikosa watu wa kuyafanya. Kwa hivyo wewe una nafasi ya kuona mahali unaweza shikilia na ambapo hapana mtu ushikilie. Asifiwe Kristo. Kwa hiyo unaambiwa katika kile kazi unaifanya, si kila kazi unapewa, kazi yenye unafanya. Sisi wala hatujui kama unaweza kufanya, lakini wewe unajua unaweza fanya. Fanya hiyo kazi ambayo unaiona hapa, na Yesu atakupatia faida yake. Asifiwe Kristo. Kwa sababu amesema katika kile kazi unaifanya iko na faida. Na kama zile zetu tunafanya za mwilini zina faida, tukienda tu kununua kama ni tomato, tunanunua Kongowea, sio sisi tumelima, tunaleta na tunapata faida. Kwa nini hii ya Yesu nayo isiwe na faida? Asifiwe Kristo. Sina faida. Kwa hivyo usijikalishe kwa bench, usikae hapo nyuma ukisema mimi sijapangwa. Maandiko haijasema katika kile kazi unapewa ufanye utalipwa. Inasema kila kazi unafanya, kumaanisha wewe ndio utaona mimi nafaa nifanye hiki ama mimi nitafanya hiki. Asifiwe Kristo. Yaani wewe ndio utajituma, sio sisi tutakutuma, sio mtu atakutuma. Asifiwe Kristo. Wewe ndio utajituma kwa ile kazi ambayo unaiona uifanye, alafu ngojee yuko na faida yake. Yesu atakupatia faida. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo hapo kwa kufanya kazi ya Yesu mna swali? Si Yesu mwenyewe amesema kuna faida? Yesu ndiye anajua faida ya hiyo kazi yako ni gani. Kwa hivyo ukijua, ufanye kazi ukijua kila kazi unayoifanya unafanyia Yesu ina faida. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo wewe ndio utakuwa unamuuliza Yesu, nilianza kufanya sasa ni miaka 5. Sasa umeamua kunilipa lini? Kwa sababu nimefanya fanya hiyo miaka 5, nimefanya fanya huo mwaka mmoja, nimefanya fanya huo mwezi, na sasa bado nataka kuendelea, lakini utanilipa nini? Lakini wewe utakiremu malipo gani wewe? Kuna kitu unaweza claim kulipwa na hujafanya? Asifiwe Kristo. Wakati wameshinda kwa nyumba wamekaa, kuna kitu unatarajia kulipwa kweli? Asifiwe Kristo. Kama wakati umeshinda kitandani umelala, hautarajii malipo yoyote ama faida yoyote. Naye kwa Yesu ni hivyo hivyo. Wakati ule umetulia kwa Yesu bila kufanya jambo lolote, hakuna kiremu yoyote ambayo unatarajia. Sasa hii mahali unafanya kazi kama umeajiriwa, bosi yako akifikisha tarehe 10 hajakulipa, utamkanyangia ofisini na macho mengine hajaiyaona. Asifiwe Kristo. Kwa sababu gani? Unataka faida yako ile ambayo umemfanyia, na kwa sababu ile halali imekuwa mwaka mmoja ama mwezi mmoja, ikifika tarehe 3, tarehe 5 vile ambavyo mlipatana, au amekukashi, lakini imefika tarehe 10 unaenda hapo na hata umsalimie, unamuuliza unafikiria nakula nini, anakuuliza kwani unakulanga nini, unamwambia leo tarehe ngapi? Yaani maswali hayaendani. Yeye anakuuliza unafikiria mimi nakula nini? Na yeye anakuuliza kwani nakula nini? Kwani leo tarehe ngapi? Yaani mnapelekana hivi, anakuuliza hawataka nini? Unajua unanipanga ni sasa ungesema kama ni pesa. Asiwezi Kristo. Lakini unajisikia umekosewa sana. Unajisikia yaani umeenda kinyume kwa sababu wewe unajua umefanya kazi na anafaa akulipe. Asifiwe Kristo. Kwa hiyo nao kwa Yesu ni hivyo. Kama kuna kazi unafanya, utakuwa wewe kukiria mkako ni rahisi. Unaambia Yesu, ona mimi nafanya kazi fulani. Sasa hii hali ikinishika hii kazi nitaifanya aje? Asifiwe Kristo. Lakini kama hakuna kazi unafanya, utakirimu nini kwa Yesu?
Utalalamikia nini mbele za Yesu? Yesu utamshawishi namna gani kukuondolea ile hali ambayo unaona ni ngumu, na wewe umeketi tu? Asifiwe Kristo. Kwa hivyo ni vyema ujue kila kazi unayoifanya iko na faida, iko na malipo yake. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo tufanye kazi ya Yesu tukiwa tumejitolea. Na ndio maana leo tukaambia tunajifunza safari ya mtu ambaye ameokoka. Mtu akiokoka anafaa aishije? Kwa hivyo ukiokoka unafaa ufanyie Yesu kazi. Na ndio maana leo hatuhubiri, tunafanya nini? Tunajifundisha. Tunafanya kujifunza vile ambavyo tunafaa kuishi tukiwa tumeokoka. Kwa hivyo kama umeokoka, fanyia Yesu kazi. Kuwa mtu mkamilifu, kuwa mtu anapenda neno la Yesu, kuwa mtu ambaye anapenda kusaidia watu wengine ndio naye asaidiwe. Yesu Kristo. Hayo ndio mambo Yesu ambayo anatuelekeza. Hiyo ndio Yesu anazidi kwenda kutufundisha. Ili usiseme sijui nifanyeje. Ili usiseme sijui ni kwa nini hali zangu hazibadiliki. Kwa hiyo ukijiona katika haya mambo yote tunasema kuna kamoja kanapungua, fanya bidii ukajaze. Yesu Kristo. Kwa faida yako. Kwa faida yako na maisha yako. Sio kwa faida ya mtu mwingine. Fanya bidii ufanye nini? Ukajazie au ako kamepungua. Yesu Kristo. Tuendelee. Taji la mwenye hekima ni mali zao, bali mpumbavu wa ujinga ni mpumbavu tu. Andiko nasema taji ya mwenye hekima ni mali zao, yaani ile zawadi ama thawabu kubwa ya wenye hekima ni mali, ama ni zile vitu ambazo wanamiliki. Asifiwe Kristo. Kwa sababu mali ni zile vitu ambavyo wamemiliki. Hiyo ndio taji yao au wenye hekima, ama hiyo ndio zawadi ile yao. Kama wewe Yesu amekubariki na hekima, hiyo ndio mali yako na hiyo ndio taji yako. Asifiwe Kristo. Kama Yesu amekubariki na kipawa cha sifa, hiyo ndio taji yako, kwa sababu hiyo ni mali ile Yesu ambayo amekupa. Asifiwe Kristo. Kama Yesu amekubariki na neno ya kuweza kufundisha watu wakaelewa na watu wakabadilika, hiyo ndio ile mali Yesu ameweza kukupatia. Asifiwe Kristo. Na hiyo ndio taji yako ambayo Yesu amekupa. Asifiwe Kristo. Ndio maana hao wenye hekima, kile kitu ambacho wako nacho, hiyo ndio taji yao, hiyo ndio mali, ndio rasilimali yao. Sasa ile hekima Yesu ametupa siku ya leo, hiyo ndio rasilimali yetu, hiyo ndio mali yetu ambayo tunamiliki sasa. Asifiwe Kristo. Kama wewe unajua kile ambacho unafaa kutenda saa hii, kile ambacho unafaa kufanya saa hii, hiyo ndio mali, hiyo ndio unaweza tumia. Asifiwe Kristo. Kwa sababu hauwezi tumia kitu ambacho hauna. Asifiwe Kristo. Saa hii mimi nimeshika hii microphone naitumia kuzungumza nayo kwa sababu ndio niko nayo saa hii. Asifiwe Yesu. Siwezi tumia ile ya kuweka kwa sikio kwa sababu sina kwa saa hii, sina hiyo ya kuwekelea kwa sikio. Niko na hii yenye ya kushikilia. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo ile kitu ambacho Yesu amekupatia, hiyo ndio rasilimali yako. Unafaa uitumie vizuri vile ambavyo inavyostahili. Ndio naambiwa taji ya wenye hekima ni mali yao. Hiyo ndio rasilimali yako. Kile Yesu amekupa kitumie vizuri, na hiyo ndio mali yako, itakuletea faida na ndio itakuletea sifa katika maisha yako. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo kama vile ambavyo unajua wenye mali wana sifa, kwa hivyo na wewe sifa zako zitatokana na ile rasilimali Yesu amekupa. Kama ni mahubiri, kama ni kuhubiri, hubiri sana, na Yesu atakupatia sifa katika kule kuhubiri unahubiri. Kama ni kuimba, imba sana, Yesu atakupa sifa Katika kule kuimba unaimba kwa sababu hiyo ndio rasilimali yako. Asifiwe Kristo. Kama ni kumtumikia Yesu, mtumikie sana na nguvu zote. Hiyo ndio Yesu amekupa. Asifiwe Kristo. Mtu atumiangi chenye hana, anatumia chenye ako nacho. Ndio maana nimeambiwa taji ya wenye hekima ni mali zao. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo kile ambacho Yesu amekupa umemiliki, hicho ndicho chako, kitumie vizuri. Kama ni kufanya usafi hapa, tumia hiyo nafasi ya kufanya usafi kama hutaifanya tena. Asifiwe Kristo. Kama ni kufanya jambo lolote ambayo Yesu amekupa, ifanye kwa bidii yote, hiyo ndio Yesu amekupa. Asifiwe Yesu Kristo. Na hivyo hivyo ikiwa ni ile mali nyingine, ifanye kutumikia Yesu kabisa. Asifiwe Kristo. Kama amekupa fedha, ifanye kutumikia kazi ya Yesu vizuri, kwa sababu ndio Yesu amekupa. Asifiwe Kristo. Kwa nini tuko zote hapa lakini tukianza kung'uta mifuko yetu tutatoa vitu tofauti tofauti? Kwa sababu Yesu ndiye ametupatia uwezo tofauti. Kuna mwingine atakung'uta atoe dala, mwingine tenga, mwingine 100, mwingine sufuri. Na hivyo ndio Yesu ametujalia. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo hiyo ndio kile ambacho uko nacho ndicho unaweza kukitumia. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo usitarajie kitu kingine kikubwa. Unajua kuna watu wengine wanasemanga mimi ile siku nitafaniwa ndio nitafanya. Wasianze mwanzo na kile ambacho Yesu amewapa hiyo siku. Asifiwe Kristo. Mbona unaangalia chenye kiko huko hakiko, bali uangalie kile ambacho uko nacho leo. Asifiwe Yesu. Fanyia kile ambacho uko nacho saa hii kazi. Hiyo ndio mali yako ambayo Yesu amekupa. Asifiwe Yesu.
Amina.
Kile ambacho Yesu amekupatia saa hii, usianze kusema ile siku nitafanyiwa ndio nitafanya. Sababu hiyo ni roho ya shetani ya kutaka kukuonyesha bado haujatosha. Bado haujatoshea. Asifiwe Kristo. Nafasi uko nayo, lakini anakuonyesha hujakamilika katika ile nafasi. Asifiwe Yesu Kristo. Tumia hiyo nafasi ambayo Yesu amekupa kufanya kile ambacho unaweza kufanya wakati huo. Asifiwe Yesu. Tunaelewana? Kwa hivyo usijizuie ukisema ati kwa sasa waja wakati fulani mtanitambua vizuri. Wacha tu kidogo tu nitawaonyesha tu kwa mbele mbele. Asifiwe Yesu Kristo. Hapana. Kile ambacho uko nacho saa hii, hiyo ndiyo mali ile Yesu amekupa, tumia hiyo ambayo uko nayo. Itumikie Yesu. Hiyo ndiyo taji yako. Hiyo ndiyo mali ile ambayo uko nayo. Tumia hiyo kumtumikia Yesu. Kile kiwango uko nacho saa hii cha kumtumikia Yesu ndicho Yesu amekupa. Mtumikie na hicho. Asifiwe Kristo. Kama ni mtoto na Yesu amekubariki na kipaji fulani, kitumie saa hii. Usiseme nilikuwa mkubwa. Nani amekwambia Yesu amekupa siku za ukubwa?
Unajua mtumishi umesema mahali nikakumbuka mtumishi Elisha alimuuliza yule mama, nyumbani uko na nini?
Ndio.
Akasema niko na mafuta kidogo. Akamwambia akatumia hiyo mafuta kujaza vyombo, kikaombe vyombo vyote, alafu kwa hiyo hiyo mafuta kidogo. Tumia. Na alitumia hiyo mafuta, vyombo vyote vikajaa mafuta.
Amina.
Umesema hiyo nikakumbuka kweli kile ulicho nacho tumia hicho na Mungu atakubariki na hicho.
Amina. Naamini hapo tuko pamoja, tumeshika zote kwa pamoja. Si mmeweza kuelewa vizuri? Huenda ilikuwa haijafika vizuri, lakini sasa naamini imewafikia vizuri. Kwa hivyo usitoe sababu za kusema oh kesho, oh baadaye. Hapana. Kile ambacho Yesu amekupatia kitumikie vizuri na utaona uzao wake vizuri, kwa sababu hiyo ndio mali yako. Asifiwe Kristo. Na ujue hauwezi tumia kitu ambacho hauna. Kwa hiyo acha kujihangaishia na kile ambacho hauna. Hangaika na kile ambacho uko nacho, ukiboreshe hicho. Asifiwe Kristo. Na kikikuwa bora, kihuenda kitafanya faida kilete kile kingine ambacho ulikuwa unachokitaka. Asifiwe Kristo.
Amina.
Kwa hiyo kuwa kama mfanyi biashara. Mfanyi biashara anawekezanga tu 100, 200, 300, analenga kufikisha 10,000. Na baadaye inakuja kufika 10,000, anafanya kile alikuwa anataka cha 10,000. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo na wewe kile Yesu amekubariki kumtumikia nacho, tumika na hicho kidogo ambacho uko nacho. Asifiwe Kristo. Kwa nini katika hizo mfano kama ule hiyo mtumishi ametoa, na kuna mfano mwingine Yesu pia naye aliwaambia pia. Alipoona ule mama ametoa katika sadaka, akawaambia huyu mama ametoa kilicho bora kuliko wale wengine.
Na kuna watu walikuwa wametoa milioni. Asifiwe Kristo. Kwa sababu yeye aliona hii ndio yangu ya kumtumikia Yesu nayo, wacha nitumike nayo kwa sasa, sina ingine. Na akatoa kile kilikuwa rohoni mwake chote kikaishi. Na ndio hapo Yesu naye akaona ametoa zaidi ya wale wengine wote. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo na wewe sitaki kuiweka zaidi katika upande wa fedha, sitaki kuiweka zaidi katika upande wa rasilimali. Nataka kuiweka zaidi katika utumishi wa nyumba ya Yesu. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo kile nafasi ndogo Yesu amekupa, ile hiyo nafasi tu ndogo umepewa, itumikie vizuri. Yesu amejua ni kwa nini amekupa, kwa sababu ametoka kutuambia ile kazi unayoifanya ina faida yake. Kila kazi unaifanya ina faida yake. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo usikose kutumika kwa sababu unajiona hautoshi, uko bado mchanga, bado uwezo wako ni mdogo. Hapana, tumia huo uwezo mdogo kwa kutumika kwa huo uwezo mdogo. Asifiwe Yesu Kristo. Tunaelewana? Nafikiri tunaenda pamoja. Niliwaambia mstari mmoja ni story ndefu. Kwa hivyo tunafanya kukata mambo kama vile imeandikwa tu summary. Tunakata tu katika kila mstari, tunaeleza kile ambacho inawezekana, lakini wewe mwenyewe utajipapanulia katika ule mstari kivyako na ufanye yale ambayo mengine Yesu atakufunulia. Asifiwe Kristo. Kwa sababu kila mstari katika Methali ni topic ya kutosha. Asifiwe Kristo. Kwa hiyo tuendelee. Tuko karibu kumaliza, msichoke. Shahidi wa kweli huponya nafsi za watu, bali atoaye uongo andanganya. Kwa hiyo hiyo iko wazi kabisa. Shahidi wa kweli huponya nafsi za watu, kama vile ambavyo hapa tunashuhudia ukweli. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye nafsi yake iko hapa mahali pakamilifu, si anapona? Kama kuna mtu mwenye ameweka nafsi yake vizuri hapa, si anaendelea kupata kitu cha kumsaidia? Kwa hivyo naambiwa shahidi wa ukweli anaponya nafsi za watu. Kwa hiyo yule ambaye anashuhudia ukweli, kama yule ambaye tunashuhudiwa saa hii na Roho Mtakatifu na Yesu, anaponya nafsi za watu. Hiyo ina maana gani? Ukiendelea kushika, ukiendelea kufuatilia vizuri na ukiyafanyia kazi haya maneno, nafsi yako itapona. Asifiwe Kristo. Kwa sababu hapa tunashuhudia ililo kweli. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo ni hakikisho ya kwamba tunachozungumza hapa hawatupotezi wakati. Tunachosema hapa saa hii hatusemi tu kwa sababu imefika Jumapili na ni kawaida. Asifiwe Kristo. Tunachokisema ni kitu ambacho kitaponya nafsi yako kama utazingatia. Asifiwe Kristo. Kwa sababu tunakushuhudia lile lililo kweli. Ukilishika itakusaidia na itakufaa. Uamuzi ni wako. Asifiwe Kristo. Uamuzi ni wako ule ambao utaufanya ili ushike na ufuatilie vizuri haya maneno ambayo tunafundishwa siku ya leo na Yesu, kwa sababu ni maneno ya kuweza kukusaidia. Ndio maana naambiwa shahidi wa kweli anaponya nafsi, na hapa tunashuhudia ukweli ule ambao ulioko katika maisha ya watu, ule ukweli ulioko kama unataka maisha yako yabadilike. Asifiwe Kristo. Ukishika hiyo wewe mwenyewe utaona mabadiliko bila kuyalazimisha. Asifiwe Kristo. Kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Asifiwe Kristo. Haibadiliki. Lakini kama utashuhudia vibaya, hiyo sasa ndio makosa sasa itakuwa hapo sasa. Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio. Asifiwe Kristo. Naambiwa kumcha Bwana ni tumaini imara. Kwa hiyo mtu yeyote, ama kama wewe utamtumikia Yesu, kama wewe utamtii Yesu, hiyo ni tumaini lililo imara. Yaani unahakikishiwa kama ushakubali kuokoka, hapo ndipo penye msaada wa sawasawa. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo hukukosea, kufika mahali hapa. Hujakosea katika yale maamuzi uliyofanya hiyo miaka uliyofanya kumwamini Yesu. Huyo ndio tumaini imara. Yesu Kristo. Kama umetumainia Yesu, hiyo ni tumaini imara. Na faida yake, unaambiwa wale ambao wanamtumainia Yesu, watoto wake watakuwa na kimbilio. Hata watoto wako watakuwa na nini? Kimbilio. Yesu Kristo. Kwa hivyo si kwako wewe peke yako. Wewe mwenye umemtumainia Yesu, wewe mwenye umemwamini Yesu, ni faida kwako na kwa watoto wako. Yesu Kristo. Na hata wewe ni shahidi katika yale maisha umeishi. Angalia familia zile ambazo zimekaa katika utakatifu. Hata watoto huanga hawang'ang'ani katika kunyoosha maisha yao. Asifiwe Kristo. Kwa sababu hawajihusishi na vitu ambazo hazifai. Asifiwe Kristo. Wengine wakiharibikiwa na unga, wengine wakilemewa na ulevi, wengine wakilemewa na usinifu. Watoto wa familia yenye ilikuwa imeokoka huwa wanakaa wamenyooka. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo kumtumainia Yesu ama kuokoka ni faida yako na watoto wako. Asifiwe Kristo. Unasikia nyinyi watoto? Mkikaa katika wokovu, mtasaidia watoto wenu, mtajisaidia nyinyi na watoto wenu. Asifiwe Kristo. Kwa hiyo wokovu unakusaidia wewe na kizazi chako kile ambacho umekizaa. Asifiwe Yesu Kristo. Hiyo ina maana ukimtegemea tu Yesu, ukiokoka na ukikaa katika utakatifu, hiyo ni mambo yenye yatakuwa katika familia yako. Utakuwa unasikia hata wao wenyewe wakisema huko nje, mtoto wa fulani hana mambo mengi. Asifiwe Kristo. Na yule mtoto mchapi, na yule mtoto hakuna jambo unamfanyia, lakini kwa sababu wewe ulikuwa mkamilifu, wewe ulikuwa mtakatifu, umeokoka. Yeye alisoma kwako, akaona vile maisha yanafaa kuishiwa, akakaa ile maisha ya utakatifu. Kwa hivyo hata wale wengine wa nje wanashangaa rika la watoto wako wanasumbua watu huku mtaani, wanawasumbua wazazi wao, lakini wewe mtoto wako hakusumbui. Anaamuka anafanya mambo yote, anaamuka anakuwa mtu ambaye yuko sawa, ukimtuma anatumika, mnaongea mnacheka mpaka wanashangaa mtu na mtoto wake wanachekanga vipi. Yesu Kristo. Unajua kuna watu wanashangaanga hivyo. Yaani wanashangaa mtu na mtoto wake wanatatia story aje wakacheka. Kwa sababu yeye na mtoto wake ni kila wakati ni mkurushana mikono, wewe kwenda huko na wewe kwenda. Na yale mambo mnajua vile wanaambiana mtu na wazazi wao. Yesu Kristo. Kwa hivyo ukiokoka ama ukikaa kwa Yesu, faida zinakuwa namna hiyo. Familia yako, wewe na familia yako mtakuwa watu ambao mmelindwa ama watu ambao mko katika njia ambayo iko sawa sawa kwa ajili ya Yesu Kristo. Yesu ni faida ama si faida? Kuna mtu anataka mtoto wake akuwe mtoro? Wewe unataka mtoto wako mwenye umembeba aje kukushikia panga? Unataka aje kukuchukulia hadi kale kasufuria kako umekanunua umekalinda kwa sababu ndio anapika sima na chai, anakuja na kaiba. Wewe ungetaka hivyo? Ungeweza taka. Sasa kama hutaki hayo mambo ya kuwe, wewe ni uanze kutengeneza msingi na mapema. Ukuwe mtakatifu, uwe mtu mkamilifu. Asifiwe Kristo. Ukikuwa hivyo automatic watoto wako nao watakuwa hivyo. Kwa sababu wewe unataka watoto wako wewe ufanye vitu mbaya, hata watoto wako wafanye vitu vizuri. Hiyo inawezekana kweli? Yaani wewe ujichanganye na dhambi, uvute bangi na watoto wako wakuwe mapasta. Inawezekana? Kwa hiyo wacha kujidanganya na kusingizia uchawi. Hapana. Wewe ndio umewasomesha watoto wako zile tabia wanazozifanya. Wamesoma kwako. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo kama unataka watoto wako wabadilike, mimi siwaongeleshi. Kama unataka watoto wako wabadilike, acha zile vitu ambavyo unafanya, umgeukie Yesu. Na ukigeukia Yesu, utaona watoto wako nao pia wamebadilika automatic. Asifiwe Kristo. Hiyo ilikuwa si yenu. Kwa hiyo msiseme nimeanza kuambia vitu ambazo siwahusu. Ilikuwa si yenu, lakini kwa sababu iko katika njia, ilikuwa ipite ifike kule ambapo ilikuwa inaenda. Asifiwe Yesu Kristo.
Kwa hiyo iko namna hiyo, iko hivyo. Ukishakuwa mkamilifu, watoto wako wanakuwa nini? Wakamilifu. Ni Yesu anatuambia. Endelea. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, ili kuepuka na tanzi za mauti. Yaani kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima. Yaani wakati ule umeokoka, umekuwa mkamilifu, hapo ndipo huwa unaanza kuishi, ama ndipo huwa unaanza kuishi maisha ambayo yanaweza zalisha, yanaweza lete faida. Asifiwe Kristo. Sasa ndio inaanza kutoa uzima ndani yako. Lakini wakati unaishi katika uchafu na dhambi, mambo yote unatoa ni ya umauti mtupu. Asifiwe Kristo.
Amina.
Kwa hivyo tukae katika maisha ya matakatifu. Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao. Asifiwe Kristo.
Amina.
Kwa hiyo naambiwa utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake. Kwa hivyo ukitaka kujua huyu mtu ni mtu ambaye anakaa, yani ana kitu ambacho kinaweza msaidia, ni ule wingi wa wale watu ambao watakuwa wanataka wahusishwe na yeye. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo kama unataka kuwa mtu ambaye anaweza kuwa mtu ambaye kama mfalme ama mtu ambaye anaitwa bora, lazima uwe umesaidia watu wengi.
Amina.
Asifiwe Kristo.
Amina.
Uwe mtu ambaye wa kutoa msaada kwa watu wengi. Uwe mtu ambaye unaweza simama na watu wengi. Saa hii sinaona kama saa hii nimesema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake. Saa hii huko hapa kama haku nje, huku nje kuna watu ambao wanasema rais ni mbaya, si ndio? Lakini wakisikia kwa hapo watakuja mbio. Kwa sababu nini? Wanataka hela. Asifiwe Kristo. Wanakuja mbio. Lakini kama hayuko wanasema ni mbaya, huyo mtu hafai. Lakini kwa sababu wanajua anaweza wasaidia, akikanyanga tu wako hapo. Ni wewe. Ni wewe, kwa sababu anataka nini? Waachiwe ka kitu. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo nawe kuwa mtu anaweza kutoa msaada hata kama hawakupendi, lakini watakuja ule msaada ambao unaweza wafanya nini? Unaweza wapatia. Asifiwe Kristo. Ndio hiyo maandiko yanatuambia.
Amina.
Kwa hiyo wewe usiwajali wanakuzungumzia nini, lakini wewe wasaidie. Watakuwa wanakujia kwako ule msaada ambao unaweza wasaidia. Asifiwe Yesu Kristo.
Amina.
Mambo ni mengi, kwa sababu muda naenda, wacha tuende haraka haraka. Tutapata yale ambayo nafikiri yale ambayo ya msaada mengi Yesu ameweza kutuambia. Asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Asifiwe Kristo.
Amina.
Natuambia mtu ambaye asiye mwepesi wa hasira ana akili nyingi. Asifiwe Kristo.
Amina.
Hiyo ina haja ya kudiruti kweli? Ama tukunye kwa kongo namna hiyo? Yaani mtu mwenye si mwepesi wa hasira ana akili nyingi. Asifiwe Kristo. Si hapo umepata vizuri? Kwa hiyo unajipima, wewe ni mwepesi wa hasira. Kama unakasirika haraka haraka, usituambie tumekwambia wewe ni mjinga. Ni maandiko yanasema mtu mwenye anakasirika haraka ni mnani? Ni mjinga. Asifiwe Kristo. Kwa hiyo jaribu kucontrol hizo hasira zako. Usifanye hasira. Mtu ambaye ameokoka hafai kuwa na hasira. Asifiwe Kristo.
Amina.
Hafai kuwa mtu wa kukasirika haraka. Si eti hafai kukasirika, ni sawa, kasirika. Lakini usifanye ile hasira ya haraka na maamuzi ya haraka. Usifanye vitu za haraka na hasira. Asifiwe Kristo. Mimi siwaambia mwezi kasirika. Mwanadamu yeyote ako na damu anakasirika. Asifiwe Kristo. Mbona unaitwa mwanadamu unakasirika, lakini usifanye wepesi. Asifiwe Kristo.
Amina.
Ile shida iko ni ile ya kufanya vitu na hasira. Usifanye vitu na hasira. Usifanye maamuzi wowote kama umekasirika. Kwa hivyo ukikasirika, tulia mwanzo, relax, ule uchungu utoke moyoni, alafu sasa ndio ufikirie utafanya nini. Asifiwe Kristo.
Amina.
Uzuie ili usije ukasirika tena. Asifiwe Kristo. Kwa hiyo mimi siwaambii msikasirike. Kasirika lakini usifanye maamuzi wakati umekasirika. Usifanye maamuzi wa haraka. Asifiwe Yesu. Naelewana?
Amina.
Na ukifanya hivyo utakuwa mtu ambaye mwenye akili nyingi. Asifiwe Kristo. Kwa maandiko anasema sio mwepesi wa hasira, ana akili nyingi. Kwa hiyo kile kinapungua kwa mtu mwenye anafanya hasira haraka haraka, anapungukiwa na akili. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo tuwe watu ambao wepesi, ambao wasikasirike haraka haraka, ama tufanye maamuzi haraka haraka. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubofu wa moyo. Yaani moyo ulio mzima, moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Yaani kama roho yako itakuwa na uchangamfu, kama roho yako itakuwa na amani, mwili wako utakuwa na uhai. Tumsifu Yesu Kristo. Nafikiri hiyo hali inazungumzwa na maandiko, kila mtu ashaipitia. Kuna wakati ushafika ukakuwa umesikia umevunjwa moyo, yaani unajisikia umeudhiwa, unajisikia upendwi, unajisikia maisha imekukalia mbaya kabisa. Yesu Kristo. Si kuna wakati ushafika namna hiyo, ukaona dunia ni kana kwamba dunia yote imekugeuka. Asifiwe Yesu Kristo. Sasa huo moyo ambao unakaa hivyo, unaambiwa huo moyo umekufa. Wakati unajisikia hivyo, ni moyo huo umekufa yani. Roho yako haikuonyeshi tumaini kabisa. Inaona giza. Inakuonyesha umeshindwa, hakuna mwingine. Hakuna lingine unaweza fanya katika dunia hii ya Yesu Kristo. Sasa ndio unaambiwa moyo ulio mzima ni uhai wa mwili. Lakini huo moyo ukiwa mzima, wakati huo moyo uko mzima, unafanya vitu vizuri na ni uhai. Lakini wakati huo umezimia, yani unakorokeka kabisa, huo moyo umekufa. Yesu Kristo. Na wakati huo moyo umekufa, hakuna jambo unalifanya linafanikiwa. Yesu Kristo. Kwa sababu hauna ile fikra, hauna mawazo, hauna mwongozo. Wewe unafanya tu kufanya tu, bora ufanye. Na hiyo inakutokea wakati mtu amekosa ama amepungukiwa na ile hekima ya Yesu ndani yake. Ndio moyo unakufa. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo tusiruhusu moyo wetu ukue namna hiyo. Na hiyo itakuwa hivyo kama utakuwa mtu ambaye wa hasira nyingi, ndio moyo wako utakuwa unakufa kufa namna hiyo. Yesu Kristo. Ndio utakuwa wewe unakasirika, unakosa control, unafanya vitu ambavyo hazifai. Asifiwe Yesu Kristo. Hata utakuwa mtu ambaye ni moyo umekufa, ambao unafanya mwili wako unaingia katika shida. Sawa sawa. Kwa hivyo tuwe watu ambao ni wenye hekima, watu wenye maarifa, wasiokasirika haraka. Amuoneaye maskini humsuta muumba wake, bali yeye awahurumiaye wahitaji mheshimu. Asifiwe Kristo. Maandiko imeturudia tena hapo hapo. Naambiwa mtu mwenye anamuonea maskini, ukimuonea maskini unamsuta muumba wake. Hapo imeingia vizuri vile ambavyo mlikuwa mnataka kutoka kitambo. Yaani ukimuonea maskini unamsuta yule ambaye aliyomuumba, Yesu Kristo. Kwa hiyo umemnyang'anya maskini ama umemsemanga, unamsema Mungu yule ambaye aliyomuumba. Kwa sababu huyo Mungu ndiye amekupa kile ambacho uko nacho, na huyo Mungu ndiye ameruhusu hizo hali zikuwe kwa huyo mtu wakati ule. Msife Kristo. Kwa hivyo ukimuonea huyo maskini unasuta Mungu. Unasema, "Oh, Mungu wewe haujielewi, mbona uliumba watu wengine hawawezi pata hiki na mimi nimepata?" Sife Kristo. Hata ni kama unamsuta Mungu. Unataka kujionyesha wewe ndio bora kuliko mawazo ya Mungu. Asifiwe Kristo. Hiyo inaturegesha kwa kusaidiana. Asifiwe Kristo. Tusaidiane, tuhurumiane. Hurumia mwenzako. Usisute mtu. Hakuna mtu aliyojiumba. Hakuna mtu aliyojifanya. Hakuna mtu anajitakia mabaya. Asifiwe Kristo. Ama unajitakianga mabaya? Msiwe Kristo. Kila mtu, wewe, nyinyi mnajitakia mabaya? Ha? Na sasa ni kwa nini wewe hujitakii mabaya na ukiona mtu mwingine anateseka anapitia mabaya unaanza kumsuta ama unaanza kumuonea? Asifiwe Kristo. Si hivyo ni vibaya? Kwa sababu hujitakii mabaya na umeona mtu mwingine amepatwa na mabaya, ujue imempata kama hataki, usimsute. Unasuta Mungu. Asifiwe Kristo.
Usimuonee, unaonea Mungu. Asifiwe Kristo. Kwa hiyo wakati unamuonea, wewe unaonea Mungu moja kwa moja. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo ukiona madhara yameanza kukupata, usianze kuuliza ni kwa nini. Ni kwa sababu ulimuonea Mungu. Kwa sababu ya kuona yule maskini ukamsuta na ukamdharau. Asifiwe Kristo. Tunapatana? Tuwe watu wenye upendo. Tupendane. Yaani tungekuwa na upendo vizuri, kuona vile tulivyo hivi, tungekuwa hakuna mtu anakuwa na shida. Asifiwe Kristo. Lakini kwa sababu hatujajengeka vizuri kwa upendo, yaani kuona sisi wenyewe tunaweza ondoleana aibu kabisa, tunaweza ondoleana shida kabisa kama tutataka kuishi katika ule upendo. Asifiwe Kristo. Kuona ule uwezo uko nao mdogo, ule uwezo uko nao mdogo unaweza ondoa aibu ya ndugu yako. Asifiwe Kristo. Hiyo tu kidogo uko nayo ambao wewe haiwezi kukusaidia hata ukiwa nayo. Ikiwa hiyo yako kidogo, yangu kidogo, na yule mwingine kidogo, inaondoa aibu ya ndugu yako. Asifiwe Kristo. Na hiyo sifa ikifika kwa mataifa itahubiri kuliko ile unahubiri na maandiko. Asifiwe Kristo. Hiyo sifa ya kusaidia ikifikia mataifa wasikie kuna mahali ukienda kama umemwamini Yesu, ukiwa na shida unaweza saidika. Hiyo sifa itahubiri kuliko wewe. Asifiwe Kristo. Na itafanya watu wengi waone maana ya Yesu. Itafanya watu wengi wamwamini Yesu, wajue Yesu kweli ana upendo, anabadilisha. Asifiwe Kristo. Ya kwa hivyo tusiwe watu wa aina hiyo. Tusisute maskini. Hakuna mtu anajitakianga shida. Shida zinakujanga by accident. Zinapatanga mtu kama hataki. Asifiwe Kristo. Hakuna mtu anazitaka. Hata ile hali wewe sasa uko nayo inakukalia kwa sababu haujiwezi. Sasa hii bahati mbaya upate pesa, hautakubali kukanyanga ardhi. Unakuwa unakuja umeketi. Unarudi umeketi. Asifiwe Kristo. Na zikizidi utakuwa unapita angani, usichelewe. Yaani ule uwezo ndio hauna. Msiwe Kristo. Kwa hiyo usimsute maskini, si kupenda kwake. Na kila mtu ako hivyo. Usione mtu mwingine anaruka ukaanza kumwonea wivu ama ukaanza kumwonea vibaya. Hata wewe ukipata utafanya hivyo. Hiyo ni automatic. Moyo wa mwanadamu unapenda starehe. Ni starehe ndio zinatukataa. Asifiwe Kristo. Ukifanikiwa, utafanya hivyo hivyo. Ni vile huo uwezo hujafikia. Mtu mbaya husukumwa chini katika kutenda mabaya kwake, bali mwenye hekima ana matumaini katika kufa kwake. Hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu, bali yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika. Asifiwe Kristo. Naambiwa mtu mbaya anasukuma chini na yale mabaya. Yaani kama unazidi kutenda dhambi, sio mtu atakufanya ufilisike, sio mtu atakufanya maisha yako yaendelee vibaya. Ni zile dhambi ambazo unazifanya ndizo zitakugandamiza. Yesu Kristo. Ndio unaambiwa mtu mbaya anasukuma chini na yale matendo yake mabaya yanamsukuma chini. Yaani zile dhambi ambazo unazozifanya ndizo zitakugandamiza, ndizo zitakufinyilia, zitakufanya ukauke, huwa uendelee mbele katika roho na katika maisha. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo usipendelee kuwa katika hali ya dhambi. Hatari yake ni hiyo ya kukusukuma na chini, na kugandamiza, na kunyonya ile baraka zako zinazinyonya. Wewe unakuwa mtu ambaye mkavu, ambaye hauwezi kujisaidia. Sio Yesu Kristo. Lakini naambiwa hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu. Lakini mtu mwenye hekima, yaani mtu mwenye hekima, hekima inakaa katika moyo wake mwenye ufahamu. Yaani ile hekima inakaa kwa moyo wa mtu mwenye ufahamu, mtu mwenye anajielewa, anajua, mtu mwenye anajishawishi, anajua sifai kufanya hiki, sifai kufanya kile, sifai kutenda kile. Asifiwe Kristo. Hiyo ndio hekima inakaa mahali pale, kwa sababu kama hujui jambo ni mbaya, utalitenda ukiwa hujui. Asifiwe Kristo.
Lakini ukiwa una hiyo ufahamu ya kujua hiki nikifanya hakitafanikiwa, hautakifanya. Asifiwe Kristo. Na hivyo ndio unaonekana wewe una hekima. Sisi tumechelewa kufanya mambo kwa sababu hatujui tufanye nini ili tusaidike. Asifiwe Kristo. Hata katika maisha tumeshindwa kutoka katika maisha kwa sababu hatujui ni lipi linatutoa katika maisha. Asifiwe Kristo. Lakini zaidi ukilijua, mimi zaidi nikijua kenye naweza fanya kikanisaidia nikatoka kwa maisha, hata naenda kuomba shamba yangu niuze. Asifiwe Kristo. Ili nifanye hicho nijitoe katika maisha. Asifiwe Kristo. Ndio naambia hiyo hekima inakaa katika moyo mtu mwenye akili. Msifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ukijua kile ambacho kinachofaa, wewe fanya kile ambacho kinachofaa kwa ukamilifu. Usisuesue. Asifiwe Kristo. Tuwe na watu ambao wakufanya vitu na kwa kujishawishi, vitu ambazo zinavyostahili. Usifanye vitu kiholela holela. Asifiwe Kristo. Ndio maana ambaye hekima hukaa katika moyo wake mwenye ufahamu. Tuwe na huo ufahamu. Chini yake nasema mbali yaliyo ndani ya wapumbavu ni yaani yaliyo ndani ya wapumbavu hudhihirika. Yaani vitu ambazo siko ndani wale ambao hawajielewi zinaonekana tu wazi. Juu wanafanya tu vitu ambazo zina bounce, vitu ambazo hazieleweki. Asifiwe Kristo. Inadhihirika tu vitu ambazo hazifai. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Asifiwe Kristo. Hivyo naambiwa haki inainua taifa. Kwa hiyo wakati unafanya mambo ambayo yako sawa, unajua hata wale wengine wote wanakuzingira wote watainuka. Asifiwe Kristo. Ndio maana maandiko imetuambia ukiwa mtakatifu, ukiwa umeokoka, hata watoto wako watakuwa watu wazuri, kwa sababu wewe uliwaonyesha katika njia ya wokovu. Asifiwe Kristo. Ndio maana naambiwa haki inainua taifa. Kwa hiyo kama kutakuwa na haki ama yaani unatenda ile ambayo iliyo sawa, hata taifa, hata wale watu wengine wataona yale mazuri na watapendezwa na ile mazuri ambayo unafanyika. Hiyo ndio haki ya Yesu Kristo. Kama vile ambayo maandiko yametuambia tusaidiane, tuhurumiane. Tukifanya hivyo hata mataifa watasaidika na hiyo, wataona kweli hapa kuna Mungu kwa hao watu. Msifu Yesu Kristo. Kwa hivyo naambiwa mbali dhambi ni aibu kwa wote, lakini dhambi inaibisha. Hakuna mtu anapenda kukaa mahali kuna makosa. Yesu Kristo. Dhambi ni aibu. Hakuna mtu anapendanga dhambi. Makosa hakuna mtu anayapenda. Ndio maana hata mwenye anayafanya ukimuuliza anasema si mimi. Hako sijui. Lakini yeye amefanya nini? Amefanya kwa sababu ni aibu, hataki. Yesu Kristo. Kwa hivyo tujiepushe na dhambi. Kwa sababu dhambi ni aibu. Unafanya kitu ambacho hautaki uitanishwe nacho. Unafanya kitu ambacho yaani ni kama ukifurahii. Ni kitu ambacho hata wewe mwenyewe ukitaki, lakini unafanya kwa sababu umejificha. Dhambi ni aibu. Tusifanye dhambi. Yesu Kristo. Ili tusipatwe na aibu. Namalizia. Upendeleo wa mfalme umwelekea mtumwa atendaye kwa busara. Sisi tunajua mfalme wetu, ndio? Mfalme wetu ni Yesu. Sasa maandiko yanatuambia upendeleo wa mfalme umwelekea mtumwa atendaye kwa busara. Yaani kama unataka Yesu ama Mungu hawe na wewe, ama Mungu ajihusishe na maisha yako, ufanye vitu kwa vile ambavyo navyostahili. Yesu Kristo. Usifanye vitu kiholela holela. Usifanye vitu kwa sababu watu wengine wanafanya. Yesu Kristo. Kwa sababu kuna watu wengine wakiwauliza, wanakuambia, hawa watu wote wamefanya. Sasa mimi ndio nini sasa? Nimefanya. Yesu Kristo. Ni kama tu saa hii ukienda kumhubiria mdada umwambie unajua maandiko inasema usivae trouser. Nakwambia dunia yote inavaa trouser. Sasa ndio ananiambia nini? Yesu Kristo. Yeye anafanya kwa sababu watu wamefanya. Afanyi kwa sababu ana busara ama anaelewa kile ambacho anachokifanya ni nini. Lakini atakwambia nini nimefanya nini? Nimefanya. Watu wote wamefanya.
Asifiwe Kristo. Na hata wale wa kwetu ambao wanapenda kujiingiza katika hiyo mambo, wanakuambianga watu wote wamefanya. Asifiwe Kristo. Sasa nakwambia sasa watu wanafanya. Sasa mimi ndio utaniona kama mimi nimekosea. Asifiwe Kristo. Lakini naambiwa mtumwa mkamilifu anafanya vitu kwa busara. Hafanyi vitu kiholela holela. Asifiwe Kristo. Kwa hivyo tumia busara ukifanya vile vitu ambavyo unafanya. Na unaambiwa huyu mtumwa upendelewa. Upendeleo wa mfalme huelekea mtumwa atendaye kwa busara. Yaani ule upendeleo, ile favor inakuwa juu ya yule ambaye anafanya vitu vile ambavyo vinastahili. Msifu Yesu. Kwa hivyo kama unataka Yesu aweke kipendeleo kwako, kama unataka Mungu aweke upendeleo kwako, fanya vitu na busara. Fanya vitu vile ambavyo vinavyofaa kufanywa. Yesu Kristo. Usifuate wingi wa watu. Fanya vile ambavyo vinavyostahili. Yesu Kristo. Hata kama ni wewe utabaki peke yako, fanya. Yesu Kristo. Si kuna wao kwa Biblia walifanya vile wanavyofaa peke yao na Mungu akawapendelea kuwapa uzima. Yesu Kristo. Si mnakumbuka Nuhu na familia yake? Kama vile mliambiwa mtu akiokoka familia yake inaokoka. Yesu Kristo. Unakumbuka Lutu na familia yake? Kama vile maandiko yametuambia ukiokoka familia yako inaokoka. Yesu Kristo. Kwa hivyo ukifanya vitu kwa busara, Mungu anaweka upendeleo kwako. Hao ni watu walikuwa wanaishi kama Mombasa na Nairobi, no, kama Lutu. Alikuwa anaishi jiji. Ni kama tu jiji hivi, si mtaa, ni jiji nzima. Kama Mombasa jiji yote, si Sodoma na Gomora jiji mbili, si ndio? Kama vile tunaweza sema Mombasa pengine na Kilifi. Ile miji miwili alikuwa na yeye anafanya mambo yake kwa hizo miji miwili. Lakini yeye akakuwa ndio mkamilifu. Hizo miji yote miwili ikaangamia na yeye akabaki. Mungu akampendelea yeye peke yake. Kwa hiyo hata kama utabaki peke yako na unajua unafanya kile ambacho kinachostahili, unafanya na busara, usivunjike moyo. Fanya kile ambacho kinachofaa hata kama uko peke yako. Usivunjike moyo. Usifuatilie wale wengine kwa sababu ni wengi. Fanya kile ambacho kinachostahili na Yesu atakutia nguvu na Yesu ataweza kukuinua katika ile mambo unayoyafanya. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo tukue watu ambao wakamilifu. Tumeongea mambo mengi. Na yule ambaye alikuwa anaandika ama yule ambaye alikuwa anafuatilia vizuri amepata jambo moja ama mbili. Asifiwe Yesu Kristo. Hayo ndiyo maisha ya mtu akisha kuokoka anafaa aishi. Umesikia tumeambiwa? Ndio maisha ya mtu ambaye ameokoka. Kwa hivyo kuna kuokoka na kuna kuishi katika wokovu. Kwa hivyo katika kuishi katika wokovu ni kuishi katika hayo maisha ambayo tumeyasema. Upende ndugu zako. Uwe mtu ambaye ni mkamilifu. Usiwe mtu wa hasira. Uwe mtu ambaye anafanya vitu kwa ustaarabu. Msifu Yesu Kristo. Tuwe watu ambao wanapenda wale wengine. Tutake kile ambacho tunataka tufanyie, kile ambacho tunataka tufanyiwe, tufanyie watu wengine. Asifiwe Yesu Kristo. Na tukifanya hivyo tutakuwa tunaishi vile wokovu unavyostahili. Tutakuwa tunaishi maisha ya utakatifu. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo sasa ukikosea usiseme sikujua kile ambacho kinipasa nifanye. Yale ambayo yanakupasa uyafanye ndio hayo. Ukitaka familia yako ikae sawa, kama wewe ni baba, wewe ni mama, uishi maisha matakatifu, watoto wako watakuwa watakatifu automatically. Asifiwe Yesu Kristo. Yaani zile tabia uko nazo ndizo zitakuwa za watoto wako. Wachungaji wale walikuwa wanachunga kitambo, wao walikuwa tu wanatazama ng'ombe zikitembea. Wakasema, oh, kumbe mahali ng'ombe inakanyanga na mguu wa kwanza, hata wa nyuma anakanyanga hapo hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wao wakasema mahali ya kwanza inakanyanga ndipo ya nyuma inakuja kukanyanga. Kwa hivyo mahali wewe mzazi kile unachokifanya ujue nao watoto wako ndicho watafanya. Sifu Yesu Kristo.
Kama wewe ni mtu wa fujo, ungojee watu wengine wa fujo wako nyuma yako wanakuja. Sio Yesu Kristo. Si wewe kila siku mamako na babako wanashindanga kuwatenganisha ama kuwapatanisha. Na wewe jiandae kupatanisha watoto wako. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa sababu unawafundisha wanaiga vizuri kwako. Kama ni mtu wa fujo, wewe tu jiandae. Vile ambavyo unaambiangu yale maneno unaambiangu na babako, kuwa unayaweka mahali, utarudishia watoto wako. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo kile ambacho unachokifanya ndicho kinalea, ndicho kinakuza watoto wako. Mtu wa kwanza, yani tabia ya kwanza ya mtu anatoa kwa wazazi wake. Hizi zingine ni za baadaye, wakati anakuja kutangana na dunia. Na hizi za dunia huwa asishiki sana. Ni yule ambaye anaweza kaa naye mwaka mmoja akaacha, akaa naye miaka 2 akaacha. Lakini tabia ya tangu utoto ya kubandikizwa na mzazi miaka na miaka haitoki. Asifiwe Yesu Kristo. Isipokuwa ukae kwa Yesu ujidhulumu, kwa sababu utakuwa unaona kama unajidhulumu nafsi yako, kwa sababu wewe unajua maisha yanaenda hivi na okay, Yesu anakuambia uende hivi. Sasa utakuwa unajidhulumu kwa sababu umezoea maisha iko hivi, unajidhulumu kujiweka huku. Asifiwe Yesu Kristo. Na hivyo ndio itakuwa. Kwa hivyo kama tunataka mambo ikuwe rahisi kwa watoto wetu, tufanye ile ambayo inayostahili, kwa sababu sisi tuko kwa Yesu. Tusijiachilie vibaya mpaka watoto wetu waje kuwa shida katika maisha yetu. Asifiwe Yesu Kristo. Ule upendo unataka watoto wako waje kukuonyesha kuwa umezeeka, hata kuonyesha wazazi wako saa hii. Asifiwe Yesu Kristo. Waonyeshe wazazi wanapaa kupendwa, na wewe pia ukizeeka watakupenda. Lakini kama mnawasengenya, mnasengenya baba mkwe, mama na mavya, mnamsengenya na watoto wako, na wewe watakuja kukusengenya na watoto wake. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo vile ambavyo unavyotaka kuza mtoto hivyo. Asifiwe Yesu Kristo. Sitaki hiyo iwe ndio program ya leo ama ndio topic ya leo. Hiyo ilikuwa tu ni ya kumalizia kipindi. Sitaki iwe ndio topic, lakini ni moja ya zile ambazo tumesoma. Tuwe watu ambao wakupendana, tuwe watu ambao wakuheshimiana, tuwe watu ambao ni wa kuishi maisha matakatifu, na Yesu atatubariki.